Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu tena kwenye kipindi cha afya ya jamii. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, bila kusahau maoni yako ni ya muhimu sana. Karibu ujifunze kile ambacho nimekuandalia siku ya leo. Karibu na uenjoy. Bila kupoteza muda, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo nitakuwa nazungumzia mambo ya kuzingatia kwenye utunzaji wa kitovu cha mtoto mchanga. Mambo ya kuzingatia kwenye kitovu cha mtoto mchanga baada ya kuzaliwa. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kujifunza kitu ambacho kitakusaidia leo na kesho. Ifahamike kwamba jambo la kwanza ambacho unatakiwa kufanya, mpenzi mtazamaji wangu, ni pamoja na kwamba unahakikisha kitovu cha mtoto hakivuji damu baada ya kukatwa na kufungwa na mtaalamu wa afya. Lakini pia jambo la pili ni kwamba kitovu hudondoka chenyewe, ambapo kwa asilimia kubwa kwa watoto wengi ndani ya wiki moja kitovu huwa tayari kimeshadondoka. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba kitovu cha mtoto hakitoi usaha au kubadilika rangi hasa ya manjano na kutoa harufu mbaya. Hii sio dalili nzuri. Na jambo jingine ambalo unatakiwa kufahamu, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni pamoja na kwamba usiweke kitu chochote kwenye kitovu cha mtoto mpaka kidondoke chenyewe. Na jambo jingine ni vizuri kuepuka imani potofu kama zile za kuweka mavi ya ng'ombe na kadhalika kwenye kitovu cha mtoto wako. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana kuzingatia ni pamoja na kufahamu kwamba ni muhimu kuhakikisha eneo hili la kitovu cha mtoto linakuwa kavu muda wote, na bila kusahau kwamba matumizi ya vitu kama spiriti na chumvi kama wakina mama walivyokuwa wanashauriwa kuweka kwenye kitovu cha mtoto hapo zamani, ujue kabisa kwamba jambo hili halifai hata kidogo. Mpenzi mtazamaji wangu, yamkini mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako. Na jambo ambalo ningependa niendelee kuzungumza ni kwamba baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa uwekaji wa spiriti katika kitovu mara nyingi huwa bakteria wazuri wanaosaidia kitovu kukauka kwa haraka na vizuri zaidi. Kwa hiyo wewe mwanamama, ni vizuri ukahakikisha mtoto anavalishwa nguo ambayo haitamtonesha eneo la kitovu. Lakini pia ni kushauri kwamba kumfunga au kumvisha mtoto vizuri pampers ili isiguse eneo la kitovu cha mtoto wako, hilo nalo pia ni jambo la muhimu zaidi. Kumbuka, jukumu langu mimi Dr. Tobias kwako ni kukushauri, kukuelimisha na kukupa msaada wa kiafya pale unapohitajika. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikushukuru kwa sababu umenisikiliza, lakini pia naamini ya kwamba umesubscribe na maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Nambari yangu ya simu ya mkononi ni 0621149419. Asante.